Okay.
Umeona? Mwezi wa kwanza akawa amejifungua mtoto, mtoto alimaliza kama wiki 2 akawa amefariki mwanaye.
Mm. Mm.
2010 hiyo mwezi wa kwanza mtoto wake akafariki.
Yeah.
Mwezi wa tatu mamangu akafariki.
Mama mzazi.
Mamangu mzazi akawa amefariki naye katika mazingira ya kutatanisha.
Mm.
Mwezi wa tano mwaka huo huo 2010
Mama alifariki kwa unamaanisha nini kusema mazingira ya kutatanisha?
yalikuwa mazingira ya kutatanisha kwa sababu ilikuwa ikitokea mama ilikuwa akiugua, mimi nikienda siku, yani mimi nikienda tu kwa mama, mama anapona.
Mm.
Ndio maana nasema mazingira ya kutatanisha.
Okay. Mm.
Yaani nikipigiwa simu kipindi hiko nilikuwa form 3 sasa hiyo 2010 nilikuwa form 3.
Mm.
Umeona hata kipindi niko form 1 huko, yani kwa sababu nilikuwa mimi niko nakaa kule kule shuleni, nilikuwa nimepanga jirani na shule.
Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ikitokea kwamba mimi nikija kujulishwa kwamba mama yako anaumwa sana, mimi nikienda, nikifika tu nyumbani mama anapona.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Mama anapona, anakuwa na maisha mengine tena ya kawaida kabisa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ikatokea siku hiyo mimi sikujulishwa kwamba mama anaumwa.
Mm.
Umeona? Wakambeba wakampeleka hospitalini pale Musoma mjini, hospitali kubwa.
Mm. Okay.
Umeona? Akalazwa, mimi sijui lolote.
Yeah.
Baadaye nikaja nikaambiwa mama hali ikawa iko mbaya zaidi.
Mm.
Baadaye ndo akawa amefariki. Alivyofariki tu tumbo likajaa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Tumbo likajaa. Kwa hiyo ilikuwa mazingira hata mimi nilivyoenda kumshika kumnyanyua hivi nikakuta mama ni mzito sana utafikiri jiwe.
Okay.
Umeona? Ndio maana nasema mazingira ya kutatanisha. Yaani yale mazingira aliyofariki hayakuwa rafiki.
Sawa. Mm.
Umeona?
Ehe, ulikuwa unaendelea kuelezea pale namna vifo vilivyofuatana hapo. Mwingine sijui wa tano, sijui mwezi wa tano nini?
Yaani mtoto wa mdogo wangu alifariki mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza, mama akafariki mwezi wa tatu.
Mm.
Mdogo wangu naye akaugua ghafla, umeona?
Mm. Mm.
Akafariki mwezi wa tano. Alifanyiwa operation karibia tatu.
Okay.
Maji yalikuwa yanatoka tumboni mpaka yanajaa ndoo, ndoo hizi kubwa hizi.
Mm.
Madaktari wanashangaa maji yanatoka wapi?
Mm.
Yananyonywa yale maji yanaisha, umeona?
Mm. Mm.
Umeona? Yanatokea tena. Sasa operation alikuwa akifanyiwa operation zinafumuka, akifanyiwa operation zinafumuka. Kuna uzembe fulani ulifanyika.
Mm.
Yaani kabla hajaanza kufanyiwa hizo operation yuko na hali mbaya.
Mm.
Watu walimshauri baba yangu ampeleke kwa mchungaji akaombewe.
Okay.
Alikuwa ni mtu wa kubebwa sasa. Amepelekwa kwa yule mchungaji ameombewa, akatoka kule anatembea mwenyewe mpaka akaleta madawa yake, akamwambia kunywa hizi dawa ni nzuri nini na nini. Alikunywa zile dawa tena akazidiwa.
Mama mkubwa yule mganga.
Yule mganga akazidiwa tena, ndio akampeleka Bugando, akalazwa, akafanyiwa operation tatu hizo mpaka mauti alivyomkuta.
Mm.
Zile operation zilikuwa zinafumuka. Baadaye tulizika. Yaani siku tunamzika na mimi nikaugua. Lakini kabla hatujamzika ile tumepewa taarifa amefariki, mimi kuna roho fulani iliniingia.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikasema kwa nini hivi vitu, mama ndo nilikuwa namtegemea, sasa dogo na yeye kidogo alikuwa ananipush mambo ya shule na yeye amefariki.
Mm. Yeah.
Sasa hapa nafanyaje?
Yeah, yeah.
Mimi nilikuwa na ndoto kubwa sana.
Mm.
Umeona? Nije nifanye vitu vikubwa sana.
Yeah.
Japokuwa nilikuwa napitia mazingira magumu, lakini nilikuwa na ndoto ambazo nilikuwa yani nang'ang'ana.
Yeah.
Angekuwa mtu mwingine kawaida tu, hata shule angeacha.
Okay, sawa, sawa.
Umeona? Angeacha, lakini natamani nisome nije yani niwe mtu fulani.
Yeah. Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Na yani nang'ang'ana yani.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Basi nikaona hapa ni solution hapa ni kujiua.
Okay.
Nikachukua kisu nijichome kisu. Ila nataka yani niko chumbani mimi mwenyewe, ila nataka kujichoma kisu, nimeinua hivi, akabisha mtu hodi, ikabidi nikitupe uvunguni.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Kile kisu.
Mm.
Akaniambia usikae huku. Hapo tumeshaletewa habari za mdogo wangu amefariki.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Usikae huku peke yako na njoo ukae huku na wengine nini na nini. Nikatoka nikaenda nikakaa. Lakini nikapata tena chance, nikapata kamba.
Mm.
Nikasema hapa ni kujining'iniza sasa. Nikaenda chumba kingine.
Okay. Mm.
Umeona, ili nijinyonge.
Okay.
Umeona? Nilipoingia mle chumbani nikakuta mtu yumo ndani. Kwa hiyo tena ikashindikana.
Mm. Mm.
Hilo zoezi lingine tena nikawa nimefeli. Basi nikarudi nikakaa na wengine walipoleta mwili wa marehemu, kesho yake tukazika, tukaendelea na maisha mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi baada ya siku kama tatu hivi na mimi nikaanza kuugua.
Okay. Mm. Mm.
Nikaugua vibaya sana yani.
Okay.
Peleka hospitalini ikashindikana, wakanipeleka kwa mganga sasa.
Mm.
Nikaenda nikakaa kwa mganga, nikatapishwa tapishwa madude dude tu madawa yale, yani sielewi, umeona.
Mm. Mm.
Watu wengine wakaanza kunitabiria yule naye amekufa. Sasa watu ikawa sasa ni mchezo yani wa kutuchezea sisi kwamba tunakufa yani.
Ah, okay.
Umeona?
Yeah.
Yule naye amekufa, watu bado mimi sijafa sasa.
Yeah, yeah, yeah.
Umeona? Watu wakawa wanasema fulani naye amekufa, mtoto wake naye amekufa, hivyo yani.
Yeah, yeah.
Umeona? Ikawa ni story story pale kijijini.
Yeah.
Basi kwa sababu baba yangu alikuwa kashahama kule Musoma, alikuwa sasa hivi alikuwa kipindi hiko anakaa huku Mwanza.
Yeah.
Ikabidi anichukue, nilipopata ka unafuu akanichukua.
Akanileta huku Mwanza hiyo 2010, nikaja nikaanza kusomea huku.
Mm.
Lakini akanipeleka shule moja hivi, hiyo ni ya private, nikaanza kusomea pale shuleni.
Mm. Mm.
Lakini muda ule nakuwa nasoma, kuna watu walikuwa wanatokea, mama alikuwa ananitokea kwa mbele kwenye ubao, umeona? Au mwalimu yule anaweza kageuka ukamuona kama ndio mama, umeona?
Aha. Okay. Mm.
Sasa kuna vitu nikawa sielewi kabisa, nikashindikana tena, ikabidi nichukue ni yule mamangu mkubwa, na yeye kipindi hiko alipata ajali, aliunguaga miguu.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani miguu alikuwa na amelala taa ya chimuli, huyo mganga huyo, taa ya chimuli alikuwa amelala naye jirani, ikalipuka ile taa ikamrukia, yani kwa wenyewe walivyosimulia kwamba ilimrukia kwenye miguu ile taa.
Mm. Mm.
Yani kama iliondoka katika mazingira fulani hivi ya kimazingaombwe.
Yeah. Mm.
Mimi mambo ya kiganga kichawi sihitaji miujiza.
Mm.
Naona kama mazingaombwe tu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ikaja ikamchoma ile miguu yote hii.
Yeah.
Umeona mpaka sehemu hii hapa.
Aha.
Umeona hii ya tumbo. Kwa hiyo yote ikawa ni nyama tu.
Aliungua hivyo.
Aliungua, lakini nguo alizokuwa amevaa hazikuungua. Umeona?
Ikaungua mwili tu.
Mwili tu ndo ukaungua. Nguo zilitoboka tu hapa sehemu ya magoti na hapa chini, lakini hii miguu yote ilikuwa nyama.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Ilikuwa nyama.
Mm.
Basi kwa sababu kipindi kile mama amefariki, wadogo zangu walikuwa wananifuata wawili, yule mama walikuwa wadogo sana, wa mwisho alikuwa na kama miaka 2 hivi.
Mm. Mm.
Umeona? Walichukuliwa na huyo mama mkubwa huyo mganga. Sasa nikaona wadogo zangu kule wanapata shida, yule ameungua, umeona?
Mm. Yeah. Mm.
Afu pale maisha yeye yule mwanamke yule mama ndo baba ndo mama.
Mm.
Ikabidi tena nichukue uhamisho huku Mwanza, nirudi Musoma kusomea kule Musoma, nikae karibu na wadogo zangu sababu yeye ana mashamba, akasema mimi na uwezo wa kulima.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikalime, wao watoto wao wanapata chakula, nitafanya kazi yoyote. Shughuli za pale jirani zilikuwa ni kupiga mawe, kwa sababu walikuwa kipindi walikuwa wanajenga stendi ya Musoma pale.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unapiga mawe unapata hela yako, trip inauzwa 20,000, unapata hela yako.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda kukomaa kule Musoma sasa.
Okay. Mm.
Huku nasoma huku nakomaa na shughuli zingine tunapata hela ya kula pale nini na nini, na kumhudumia yule mama kwa sababu alikuwa hawezi kufanya kazi tena.
Yeah. Mm.
Alikuwa ni wa kitandani tu, analala kaa, yani mnavyombeba mkimweka hapo hivyo yani, na kumpaka paka madawa, kumuosha nini hivyo.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ikabidi tukushughulike naye.
Yeah.
Baadaye nikawa nimeota kwamba yule mama amepona. Umeona, ilikuwa kwa sababu yeye na yeye alikuwa ashakata tamaa kabisa kwamba anakufa.
Okay.
Nikaenda nikamwambia, bana wewe unapona. Umeona, nilivyoota kwamba mimi ndo nilikuwa nampigisha mazoezi siku ya kupona.
Mhm.
Mimi ndo nampigisha mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo ilipokuja kutokea ikawa hivyo hivyo. Yaani siku ya kwanza kumnyanyua ilikuwa ni mimi ndo nikamnyanyua, nikamwambia hebu nyanyua mguu. Sasa ikawa kunyanyua mguu ananyanyua kwa shida. Hapo ameshapata unafuu sasa, anaweza kukaa kwenye kiti.
Mm. Okay. Mm.
Nikaanza kumpigisha mazoezi sasa, mpaka alivyoanza kutembea, akaanza kutembea.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo akawa amekuja jamaa mmoja hivi anataka apigiwe ramli. Yule maza mtu wa kwanza kumwagua sasa kutokea kwenye ugonjwa pale, alikuwa hawezi kufanya hizo kazi tena za uganga.
Mm. Mm.
Kwa sababu tulikuwa na shida na hela, nikamwambia mama, ramli yenyewe shilingi 2000.
Mm.
Nikamwambia mama, hebu muangalizie tu. Sasa nitawezaje? Nikamwambia jitahidi muangalizie ili yani nani yangu ilikuwa kupata ile 2000 tununue hata mboga.
Mhm.
Siku hiyo tulikuwa tumeshinda, yani hatujala nini.
Okay, sawa. Yeah.
Basi akalazimisha, akampigia ramli zake yule jamaa, yani kwa mambo yake alionekana kama amempatia.
Mm.
Umeona? Basi tukachukua ile sasa kwanza kumtibu yule jamaa sasa.
Mm.
Ikabidi aanze kunitumia mimi yule mama, ndo nikaanza kujifunza mambo ya waganga sasa, kuwatibu watu.
Okay, sawa.
Umeona? Sasa nikawa naagizwa mimi, yani ikaonekana watoto wake walikuwa hawako karibu sana na yeye.
Mhm. Mhm.
Umeona? Sasa mimi ndo ikaonekana niko karibu sana na yule mama, nikaanza kuwa naye karibu sana.
Mm.
Kulikuwa na connection fulani, sio ukaribu wa kawaida, kuna connection ambazo zilikuwa zina connect pale ili mimi niwe naye ukaribu.
Mm. Mhm.
Umeona?
Yaani hiyo majini mizimu hiyo.
Mamizimu yale, mambo ya uganga uganga yale, kuna vitu vilikuwa vinaingiliana.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walikuwa washanipandikiza mimi, kwa hiyo vilikuwa vikiingiliana na yule mama.
Mm. Sawa.
Umeona? Basi tukawa kama sasa marafiki, umeona?
Mhm. Mm.
Tukawa tuko ukaribu sana, kila kitu, yani kila kitu chake sasa nafanya mimi. Kwa baba yake ya uganga nashika mimi.
Yeah.
Umeona? Tunaenda natibu, akinituma watu wakija wanaotaka kuzindikiwa miji yao, ananituma, nikawa naenda nazindika miji.
Mm.
Umeona? Kuna madawa ananituma, ananiagiza paka waganga wenzake, ananiagiza paka madawa mengine mazito sana.
Mm.
Umeona? Nikawa nayafuata huko, kuna waganga wa Kigoma huko walikuwa wengine wanaishi huko Mwanza, nafuata viungo vingine, yani siwezi kuvitaja hapa kwa sababu
Ah, unatakiwa uvitaje. Unatakiwa uvitaje.
sasa vile vinahusiana viungo vya binadamu.
Ah, Sawa, hamna shida.
Kwa sababu za kiusalama.
Wanakuchaga, ngoja nikwambie. Hapa wamepita watu tofauti ambao wenye washakupita mikasa aina tofauti.
Yes. Yeah.
Washakuua, wengine anatembea na mkono, wengine jicho, nini, sehemu za siri, ni vitu vya kawaida. Ila kama tu sehemu za siri, sema tu katika lugha ile ya nini, tafsida. Umeelewa? Lakini kama ni viungo sijui albino nini, watu washafanya, wewe eleza vyote.
Hivyo nishafanya, nishapeleka sana.
Ndio nitakuwa sasa uelezee.
Nishapeleka sana. Ye viungo unatumwa hivyo viungo vya albino nini, umeona mafuta ya nani misukule. Kuna mafuta fulani. Yani wamemchukua mtu msukule, kwa mfano wamemchukua mtu msukule, yule mtu katika mazingira yao, katika ulimwengu wao huko anazaa, baadaye ile litukuu sasa, kile yule mjukuu sasa tunasema hivyo.
Yeah.
Umeona? Anakuja anatengenezwa mazingira fulani hivi, anabanikwa. Sasa akibanikwa lile wanaliua wenyewe wanavyojua huko wachawi.
Okay.
Umeona, wanaliua. Wakishaliua lile wanatoa yale mafuta. Yale mafuta ni hatari sana.
Yanatumika kufanya nini?
Yanatumika katika, yani kuna watu wanatafuta utajiri, wanatumia mafuta, wengine viongozi, mambo ya kisiasa nini, mambo mengi sana. Yale mafuta ni hatari, hata wewe akikuchanjia nini, akichanganya na madawa yake, wewe ukitaka kuwa unaona wachawi anakufanyia yani. Yani kuna mazingira mengi, wengine wanatumia mambo ya migodini nini, yani katika utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo mafuta yanakuwa yanatumika. Kwa hiyo mafuta yale ukiyabeba wewe kama wewe, yani umeyabeba tu hivi. Yani kuyatoa hapo kuyapeleka sehemu fulani yanapotea. Unaweza ukafika labda umeyabeba kwenye chupa yanapotea.
Yanapotea.
Yani yanayeyuka kabisa, unakuta kwenye chupa hamna kila kitu.
Yeah.
Umeona? Sasa na yule maza kuna watu walikuwa akiweza kuwatuma, walikuwa hawafiki nayo, wanafika chupa iko nyeupe.
Yeah.
Lakini nilivyoagizwa mimi nikaenda ile chupa nikaja nayo ya mafuta. Kwa hiyo kuna vitu vigumu ambavyo alikuwa akimtuma mtu mwingine vinashindikana, lakini akinituma mimi naviweza. Kwa hiyo hiyo ikamfanya yeye aendelee kuwa niamini sana yule mama kwenye mambo yake haya ya tiba.
Okay.
Akaendelea kuniamini sana.
Yeah.
Basi tumekaa naye pale, lakini mwisho wa siku baadaye alikuwa akawa na maendeleo fulani, amenunua ng'ombe, amejenga nyumba zake pale, umeona. Lakini nikaona watoto wake ni kama sasa wanaanza kunichukia mimi. Wanaona kama nikiwa naye karibu kuna baadhi ya vitu atanirithisha ambavyo ni vya maana kwao, kwa mfano nyumba, mashamba, nini. Umeona. Kwa mfano kuna siku alishawahi kununua pikipiki. Akahitaji ile pikipiki anipe mimi. Mtoto wake wa kiume, yeye ana watoto wa kiume wawili, wengine wengi ni wa kike, karibia 6 hivi ni wa kike. Ukawa ugomvi na mimi.
Yeah.
Kwa sababu mimi tamaa yangu haikuwa ni mali ya mtu. Nikamwambia mama, sikiliza, mimi sihitaji ugomvi na ndugu zangu. Umeona, hii pikipiki ni ya huyu, sio mimi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo inabidi umfanyeje? Umpe. Lakini mimi imani yangu inajua mimi na uwezo wa kutafuta cha kwangu nikakipata.
Okay.
Umeona, cha kwangu halali nikakipata. Kwa hiyo yule kijana alifungiaga ndani ile pikipiki, akaondoka na funguo, yeye akaja Mwanza. Sisi tulikuwa Musoma huko. Akaja Mwanza huko. Kwamba ile pikipiki mimi isitokee mimi kuigusa.
Okay.
Umeona? Alivyotoka huko Mwanza nikamwambia brother, hebu usinani, yani usio na mashaka na mimi kuhusiana na hii pikipiki. Umeona? Kwamba mama yako amenipa sijui nini na nini. Mimi sihitaji pikipiki kwa sasa hivi.
Yeah.
Umeona? Siku nikihitaji pikipiki nitakuwa nayo tu. Umeona?
Yeah.
Basi ndo akaendelea na pikipiki yake, baadaye akaliuzaga, akamnunulia nyingine hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo watoto wake akawa wananiwekea bei fulani, ikabidi mimi ni kipindi kwa sasa nimemaliza shule sasa. Nimeshahitimu form 4 na yenyewe kuhitimu ilikuwa kwa shida sana.
Okay.
Umeona? Nimehitimu. Sasa nikamwambia Maza, nahitaji kutafuta maisha yangu. Kwa sababu sasa hivi umeshatengemaa, umekuwa vizuri, unafanya kazi zako kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Mimi nahitaji kufanya maisha yangu. Ukimwaga tu, ukimwaga kwamba unaondoka, yeye anaugua, anakuwa wa kitandani.
Yeah.
Sasa kwa sababu wewe umekaa pale unashindwa kuondoka. Umeona? Unashindwa kuondoka. Ngoja tumwangalie Maza siku mbili tatu. Ukishaahirisha tu anapona. Sasa ukawa ni mchezo wake, nikaona huyu ananichezea, nikamchezo fulani hivi. Nilivyotaka kuondoka akanuna, yani akaugua, mapepo yake ile sijui akamniga, sijui sielewi, sijui alikuwa anamniga.
Yeah.
Umeona? Basi mimi nikaondoka hivyo hivyo.
Uh-huh.
Nikawa nampigia simu, nimeondoka, nimekuja huku Mwanza, nikasema ngoja sasa nitafute maisha yangu.
Yeah.
Umeona? Nimeenda kuna dada mmoja tukaenda siku ile nimepita Buzuruga, tulikuwa tumekubaliana na dada mmoja.
Yeah.
Alikuwaga ni sister yangu. Yani ni sister yangu kwa sababu alikuwa anakuja pale kwa Maza pale.
Nyumbani. Ukaribu ule unamuita sister.
Ukaribu yani watu waliokuwa wanafika pale lazima wanipende. Yani lazima wanikubali sana, umeona?
Okay, sawa.
Mwingine anaweza kakataa kuchanjwa na mtu mwingine akasema mimi namtaka Festo.
Okay.
Umeona, kwa sababu akinichanja mambo yangu yanaenda vizuri.
Uh-huh.
Sasa nini hichi? Umeona?
Yeah.
Basi yule sister akawa Ukaribu sasa ikawa ni dada kaka, dada kaka, tukawa nayo karibu. Yule dada mume wake alikuwa anafanya kazi serikalini.
Yeah.
Alikuwa na kacheo fulani, ila alifariki. Yule dada yeye alikuwa mwalimu wa sekondari.
Okay.
Kwa hiyo akaanzisha mgahawa kwenye chuo fulani, cafeteria pale. Umeona? Akanichukua mimi kwenda kusimamia.
Okay.
Niliposimamia pale kulikuwa na migahawa mingine pembeni. Kwa hiyo siku naenda kwenye ule mgahawa, nilipita Buzuruga hapo stendi hapo Mwanza. Nikachukua kuna pete fulani niliipenda tu, ile pete nikaivaa.
Ulitoa wapi?
Nilinunua kwa chinga, ilikuwa na toksiki fulani hivi, fuvu lile.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ilikuwa pete kubwa kabisa yani. Nikaipenda tu nikaivaa, nikaiweka mkononi, mimi bila kujua, umeona?
Okay.
Basi nimeenda kule. Ile tumeanzisha mgawa siku ya kwanza ya pili watu tukaanza kujaza. Yaani migawa yote ile mingine yote ilikosa watu. Sisi watu walikuwa wanakaa mle kwenye mgawa mpaka wanakosa sehemu pa kukaa, wanakula wamesimama. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo mule tulikuwa tunajaza muda wote, yani nilikuwa nauza kreti za soda hizi kreti 12, 13 Umeona?
Kwa siku.
Kwa siku. Umeona?
Soda tu.
Soda tu hizo wanachuo wanachukua yani soda. Umeona? Chakula yani ni kuisha kupika, yani wafanyakazi muda wote wanafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo tukawa tumepiga hela sana pale. Lakini ikaenda au sasa au migawa ya pembeni wakachukia kile kitendo. Umeona huyu dogo vipi? Umeona mbona tumuelewi? Umeona wakawa wanapasua nazi pale mlangoni, asubuhi unakuta nazi zimepasuliwa ili wanizofishe mimi, waniloge mimi, sijui wanaelewa wenyewe. Mara madawa wamemimina pale, madawa meusi. Umeona? Basi ikawa ni hizo vurumai. Siku moja nakumbuka kuna kimbunga kilitokea.
Ukiwa kazini hapo?
Nikiwa kazini sasa, nilikuwa nimekaa karibia na mlango. Walikuwepo wanachuo wengine wamekuja pale kupumzika tu, wanakunywa kunywa soda. Umeona? Kimbunga kikatokea, kikaja sasa kile kimbunga kama vile kinataka kuingia ndani. Umeona? Kimekuja kwa kasi sana, kinataka kuingia ndani nilipo mimi. Kinafika pale kwenye mlango kama kinakwama, kinarudi. Kisha rudi kinaenda tena kinajikusanya kama mara 7 hivi. Ile safari ya 7 kikaja kikabeba beseni, ilikuwa na maji pale wanaponawia yale maji yanayodondoka yale chini. Sasa ile beseni ilikuwa na maji kidogo.
Unaangalia?
Kile kimbunga kikabeba lile beseni sasa kikapandisha juu. Wala wanachuo ikabidi wapige kelele. Umeona?
Kikanyanyua beseni.
Nyanyua lile beseni, wakabidi wapige kelele. Festo leo umepambana, wewe ndo mzee wa Shinyanga. Leo umepambana. Mimi sasa nikawa sielewi sasa. Umeona? Nikachukua, hii inawezekana yeye kweli imani zipo kama hizi, umeona? Na mimi nimezipitia hizi imani, umeona? Kwa hiyo na mimi nikajua huyu anaweza kawa ni mchezo nachezewa sasa huu sasa. Nachezewa mchezo. Nikabeba beseni nikapeleka juu. Mwisho wa siku nikarudisha ile beseni chini. Mara maji ya kumwagika wala nini, kimbunga kikaondoka. Basi
Okay, kwa beseni lilirudishwa chini lenyewe.
Lenyewe na kile kimbunga. Umeona?
Lilirudishwa chini.
Lilirudishwa pale chini.
Lilinyanyuliwa mpaka kiwango gani?
Yaani umbali ulikuwa umbali, yani mimi nikisimama hivi inaweza kawa juu yangu kidogo. Umeona yeye, umeona? Ulikuwepo distance fulani kutoka chini, umeona? Basi ikawa nimerudishwa pale chini. Ala wanachuo wakapiga kelele ile kuzomea zomea, wamepiga mayowe, Shangwe.
shangwe nini? Mwamba huyo,
Baadaye wengine wakawa wanakuja na wewe ni mzito nini na nini, huyu amekushindwa. Mambo mengi sasa ikawa ni skendo sasa, ile chuo kizima ni kila mtu akajua kwamba nini kinaendelea. Wengine kuna mwanafunzi mmoja alikuwa na utani sana na mimi, alikuwa hakika alikuwa ni waziri pale chuoni. Umeona, alikuwa ni waziri wa mambo ya afya. Akanifuata, hamna Festo, hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Wewe unajazaga watu hapa. Alikuwa na yule dada alikuwa na urafiki na dada mmoja alikuwa ni mkufunzi pale. Alikuwa ni lecturer pale. Umeona? Alikuwa yule lecturer na yeye alikuwa na mgawa wake pembeni. Umeona? Sasa yule dada walikuwa ni marafiki na yeye pia.
Okay.
Alikuwa yule dada alikuwa mtu wa Tanga. Umeona? Sasa huyo dada ambaye alikuwa ni waziri pale akanifuata mimi, alikuwa waziri wa mambo ya afya. Akanifuata mimi akaniambia, hamna, hii pete yako ndio inakusababisha watu wanajaa hapa. Umeona? Nikamwambia hili ni pete tu nilinunua, umeona? Nikamwambia kama unaichukua chukua. Leta tukaitupe chooni. Nikaitoa ile pete nikampa. Wakaenda wakatupa chooni. Umeona? Sasa sijui kama walienda kutupa au vipi. Wenyewe ndio wanajua.
Okay.
Umeona, kwa maelezo yao waliniambia waende kutupa chooni.
Yeah, sawa.
Basi maisha yakaendelea. Baada ya muda fulani chuo kikawa kimefungwa, ila nilishindwa tena kurudi mimi chuoni, nikaenda mgodini.
Kwa nini ulishindwa kurudi?
Nilipata dili lingine la kwenda mgodini.
Okay, sawa.
Umeona, kuna mjomba wangu alikuwa mgodini huko, akaniambia huko watu wanapiga hela, njoo. Nikaenda. Nilienda mgodini, sikuwa na mtaji kwa sababu zile hela ambazo nilikuwa nimepiga piga pale chuoni nilifanyia ile mama yangu mkubwa alizichukuaga kwamba amlipie mtoto wake karo ambao hela nilikuwa nayo.
Yeah.
Umeona, atalirudishia.
Umeona? Haya, mimi nikawa nimetoka hapo nikaenda mgodini. Nilipoenda mgodini, nilipofika kule sasa nikawa nimeajiriwa na yule mjomba, alikuwa na kempu pale mgodini. Nimeajiriwa, lakini nikaona mbona kuna watu wanafanya mambo yao hapa na mimi nahitaji nifanye hichi kitu.
Ndio.
Umeona? Nikawa sasa nalangua vile vizabu zabu vya hela ndogo ndogo, baada ya kuwa nimepata pata vihela hela kidogo, nikawa nalangua dhahabu. Nikaanza kulangua dhahabu. Yaani wale makota ni wale watu wanaolangua dhahabu wale. Wakawa wananikubali sana. Ah, dogo umekuja vizuri. Yaani matajiri wakubwa wakawa na dogo unajituma sana. Mimi nilikuwa napiga kazi kweli kweli.
Okay.
Sio mchezo. Nikawa najituma sasa ile sana ni kwa sababu natamani niwe mtu fulani, umeona?
Okay.
Nikawa natamani sana, nikaanzisha mambo yangu mimi pale. Baadaye yule mjomba naye sijui aliona wivu, dogo anakuja kwa kasi, naye akanitengenezea mazingira fulani, rudi huko sijui nini na nini, rudi nani Musoma, kama unarudi Musoma hapa tunataka tufunge nini na nini, sisi ndio wenyeji wako hapa. Sasa tukishatoka sisi tunaenda mapori mengine. Basi na mimi nikawa nimerudi, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nimeshakitengeneza, kuna vitu ambavyo niliviacha kule, nimenunua mawe niliacha, umeona? Ikabidi nilivyotafuta wateja kwa haraka haraka ikashindikana, nikawa nimeondoka. Kwa hiyo nikaja maisha ya pale napo akawa kwanza, kabla ya hapo kuna duara, kuna yani duara ni mashimo fulani hivi ambayo anachimbwa yale mawe ya dhahabu.
Yeah.
Kwa wale ambao wamepita migodini wanaelewa.
Yeah.
Umeona? Tulilianzishaga mimi na mjomba wangu huyo. Tulivyolianzisha likafika sehemu sasa tukaanza kukua tunatoa mawe. Sasa tukawa tunahitaji, ilikuwa inaenda mwezi wa 12.
Okay.
Tunahitaji hela za sikukuu. Mjomba akaniambiaje, first way tafuta watu wawili watatu. Mwenda yeye alikuwa amesafiri. Akaniambia tafuta watu wawili watatu kama vibarua, mwende nao mtoe yale mawe. Kuna mawe alikuwa tumeweka vibarua ameyapiga kule chini.
Yeah.
Ili tukishasaga tukitoa dhahabu tuuze tupate hela za sikukuu.
Uh-huh.
Umeona, twenda hata Mwanza tukale bata.
Yeah.
Kaambia sawa. Tukaenda nikatafuta mtu, nikawa nimempata mmoja. Sasa nikaona mimi nishuke chini kwenye ile duara kwa kule chini, alioko juu ndo hao anavuta yale mawe. Kuna kitu kinaitwa lola, piga boya.
Okay.
Umeona? Yeye nikamwacha huku juu, mimi nikashuka chini. Yaani muda ule nashuka, kuna dada mmoja nilikuwa naye mahusiano. Akawa amenitumia message ile nataka kushuka. Nikasema message nitaisomea huko chini.
Yeah.
Nikashuka kule chini. Kuna umbali mrefu unaenda kwa tochi.
Mhm.
Unaenda umefunga tochi, maana huko chini ni giza tu. Kuna umbali mrefu kwenda kule chini.
Yeah.
Nikawa nimeshuka na kamba mpaka kule chini.
Yeah.
Umeona? Nilipofika kule nikaanza kumpakilia jamaa mawe, akawa anavuta, nampakilia, anavuta, nampakilia, anavuta, nampakilia, anavuta. Ikafikia kipindi sasa, yaani moyo tu uliniambia tumiwa.
Yeah.
Kuna mzigo sasa ulikuwa unapanda juu, umeona?
Mhm.
Yaani pale nilipokuwa nimetoka, pale nilipokuwa nimechuchumaa, yaani ule mzigo kama ukirudi chini ina maana unanipiga mimi.
Yeah.
Ukishanipiga mimi nakufa pale pale.
Okay, sawa.
Umeona? Kwa sababu jiwe likishatoka juu huko, hata kama ni kipande hiki hapa, kisha kupiga kichwani tu ndio unaenda hivyo.
Inakuwa na spidi.
Hey, yani kuna kasi fulani hivi likitoka huko juu.
Okay.
Basi sasa ule ni mzigo mkubwa sasa ndio unapanda kwenda juu.
Okay.
Umeona? Basi yani nikachomoa simu, ile nachomoa na rudi nyuma kidogo tu hivi, ule mzigo ukashuka pale nilipokuwa nimechuchumaa mimi.
Okay.
Ukapiga pale. Yani yule aliyokuwa anavuta kule juu, alivyoona mzigo umeshuka, ikabidi akimbia, akajua tayari ameshaniua.
Okay.
Umeona? Akakimbia. Anambia ndugu yangu nilishiwa nguvu kabisa yani. Kwa sababu kule kwenye maduara kuna sehemu uoga tunaita vyumba, nikarudi kwenye kachumba, nikakaa huko chini kwa chini huko alizini huko. Umeona? Nikakaa.
Mhm.
Nguvu zimenishia kabisa yani. Na maana ndo nilikuwa nakufa hivyo, nikawa najiuliza, na maana ndo leo ndo ningekuwa nakufa hivi. Mbona ningekufa kizembe sana.
Okay.
Baadaye nikapata nguvu, nikajikokota, nikavuta kamba, nikawa napanda sasa juu. Nikapanda juu nikafika, nikakaa pale kwa pale nje, nikapiga pigwa hewa kidogo.
Yeah. Yeah.
Nikakusanya vitu vyetu vile ambavyo tulikuwa tumeenda navyo, kamba nini na nini. Umeona, nikarudi kambini pale camp.
Okay.
Niliporudi pale camp nikawasimulia jamaa. Jamaa ametoroka kabisa, ameenda mgodi mwingine yule.
Alijua umekufa.
Akajua kabisa mimi ndo ameniua.
Uzembe ulikuwa ni wa nani?
Wa yule jamaa kule juu.
Kwa hiyo alifanyaje hapo juu hadi nani kashuka?
Kuna yule jamaa alikuwa mvuta bangi. Sasa kwa muda ule sijui alikuwa anapiga ile boya, kuna kitu tunaitwa boya, kuna mtu unachomeka kwenye kuna nani fulani hivi, mti fulani hivi unachomeka, unakuwa unalinyonga hivi, unaponyonga ndipo unapokuwa unavuta ule mzigo.
Eh.
Sasa ile analonyonga ile lilichomoka. Umeona?
Ah, okay.
Lilivyochomoka ile kamba ikarudi chini kwa spidi, ile ikarudi kwa spidi na ule mzigo. Umeona? Kwa sababu mzigo ni mzito.
Okay.
Ikarudi chini ndio ikawa limerudi hivyo yani. Kwa hiyo yeye ule mzigo ungenipiga mimi pale pale yani.
Mhm.
Singeweza hata pengine kunyanyuka.
Kwaheri.
Umeona? Hata kukohoa nisingeweza.
Yeah.
Yaani ni pale pale.
Okay.
Basi
Kwa hiyo simu ilikusaidia kusoma message.
Ile message ndio ilinisaidia ya ile mwanamke ambaye nilikuwa naye mahusiano, ilinisaidia. Yaani moyo tu uliniambia soma ile message.
Yeah.
Sasa nikawa nimesogea nyuma kidogo. Ile yani kusogea tu kupiga hatua, ule mzigo ukashuka pale.
Okay, sawa.
Umeona? Hata kabla sijasoma ile message.
Sawa.
Basi nikawa ndo ikatokea hivyo, mjomba nikaja nikamweleza na yeye akasikitika sana, watu wakasikitika sana. Baadaye nilikutana na yule jamaa alivyoniona tu hivi. Kuna mgodi huo ambao tulienda, kwa sababu ule mgodi ulikuwa na namba 1 mpaka namba 6. Kwa hiyo kuna sehemu ilikuwa na center kubwa sana. Ulikuwa ni mgodi mkubwa. Palikuwa panaita namba 5. Kwa hiyo yeye alikimbilia huko. Sasa siku hiyo tumeenda na sisi kula bata kule, tukakutana na yule jamaa sasa. Alivyoniona tu hivi akakimbia, ikabidi tumkimbize. Tukamkamata. Sema huyu jamaa si aishakufa.
Aha.
Shakufa wapi? Umeona? Nikamwambia brother, mimi siwezi kufa hivi. Siwezi kufa.
Okay.
Umeona? Baadaye kipindi nilikuwa nakunywa pombe. Nilikuwa nakunywa pombe lakini nilikuwa na vurugu sana.
Okay, sawa.
Nilikuwa nikifanya vurugu sana. Naweza nikaingia baani, yani kwa sababu tulikuwa tunapata kule Viera, ukiingia baani ukikuta wale walioko baani, hizo baa za maporini hizo zinaeleweka. Ukifika baani ukikuta wale walioko baani, nilikuwa na yani na kiburi fulani, umeona?
Okay, cha hela au ni ugomvi tu?
Yani nilikuwa mkorofi, kwanza nilikuwa mkorofi, umeona?
Okay, sawa.
Yani kuna hali ya ukorofi ilikuwa ikinijia yani.
Okay.
Yani naweza nikajisikia kwenda kupigana yani.
Okay, sawa.
Naenda napigana, umeona? Kwa hiyo nikafika kwenye ile baa, nikawaambia waliomo ndani wasitoke na walioko nje wasiingie. Nikaweka vijana wangu wawili pale. Kuna watu walikuwa wananisikiliza, tulikuwa nao kwenye kempu pale. Kwa hiyo kwenye kempu tulikuwa kama watu 60 na kitu hivi 70. Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao tulikuwa nao company. Kwa mwenye simameni hapa, mkae na kreti la bia hapa. Jamaa wakakaa na kreti la bia, asiingie mtu. Umeona? Walioko ndani tukashusha makreti, watu walewe. Mpaka watu walilewa ndo tukatoka. Sasa kakaa ni kamtindo yani. Yaani tukifika baani walioko ndani mpaka walewe. Yaani walioko nje wasiingie.
Okay.
Umeona? Watu wakawa shaelewa ni ukorofi ukorofi ule. Basi hali mambo ya ukorofi nimepitia sana, ni sana kushika mapanga sana.
Sawa sawa.
Umeona? Basi ikatokea hivyo, mjomba na ukorofi ule umezidi nini na nini, ndio akaniambia twende. Nikawa nimetoka yani.
Okay.
Umeona? Tukawa tumetoka kule mgodini.
Yeah.
Hii ilikuwa ni 2013 14. Umeona? Tukatoka kule mgodini, ikabidi nirudi hapa Mwanza. Kwa sababu nilikuwa napenda sana jeshi.
Okay.
Nikawa nimetafuta sasa kujiunga na jeshi. Umeona?
Uh-huh.
Nikaenda baadaye nilipiga kozi fulani, sikupata ajira, ikabidi tena nirudi mtaani.
Yeah.
Umeona? Nilivyorudi mtaani ikabidi sasa niendelee na mambo yangu ya mtaani pale na hapa na pale.
Yeah.
Nikaja nikaajiriwa katika halmashauri hapa jiji hapa.
Okay, sawa.
Nilipoajiriwa pale baadaye nikaanzisha pata mtaji, nikaanzisha mitumbwi yangu. Kuanzishwa nikaweka kambi kule ya wavuvi. Sasa nikawa nafanya hapa kazi huku naendelea na mambo yangu, umeona? Basi kuendelea na mambo yangu hivyo, maisha yameenda sasa, maisha yamebadilika nini na nini.
Yeah.
Ikatokea kuna mistake moja ilifanyika kule kambini kwangu kule.
Kuna uvuvi?
Kuna mistake moja ilifanyika. Kwa hiyo kule kipindi kile cha wavuvi, uvuvi haramu. Kwa hiyo mimi nyavu zangu hazikuwa haramu, ila zilikuwa zimezidi. Yaani kuna kitu tulikuwa tunasema double, yani zimeunganishwa.
Aha.
Umeona? Kile nacho kilikuwa kitakiwi, ilitakiwa nyavu ambazo zilikuwa inatakiwa single.
Okay.
Kwa hiyo siku hiyo wamekuja kukamata, umeona?
Yeah.
Mimi nikashindwana nao, nikamwambia nyavu mnakamataje wakati sio haramu hizi? Kama ni kupunguza basi zitapakuliwa zipunguzwe. Wakawa wanahitaji milioni 10. Nikamwambia nawapa 600,000, wakagoma. Umeona? Ikatokea kupigana mpaka mitumbi yangu kukamatwa nini na nini. Basi nikawa ndo nimefilisiwa hivyo.
Okay.
Basi nikaendelea na mambo yangu ya ajira hapa na pale. Sasa katika huko kufanya kazi, kazi zenyewe zilikuwa ni za ulinzi katika halmashauri.
Yeah.
Umeona? Zilikuwa ni ulinzi. Siku moja jamaa mmoja tumemaindiana ana silaha na mimi, yani halmashauri.
Ulikuwa unalinda nini?
Yani halmashauri wana sehemu nyingi za kulinda. Umeona? Kuna kulinda halmashauri yenyewe, yani hii ni taasisi ya serikali. Kuna sehemu nyingi mnaweza kupeleka hospitalini kwenye miradi ya halmashauri yenyewe.
Okay, sawa.
Sasa kuna mradi mmoja tulikuwa tumeenda kukabidhiwa, tumekabidhiwa ule mradi tunaulinda sisi. Jamaa mmoja tumegombana huko, akashuti risasi, tuko naye hapa na hapa, umeona? Akashuti risasi anipige.
Mligombana kisa nini?
Yani ile kujibizana tu, yani ilikuwa mambo ya kawaida, umeona? Ilikuwa mambo ya kawaida. Yani yalikuja kwenye mahusiano. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja pale kwenye mradi. Umeona? Baada ya kuwa yule dada anakuja, kumbe jamaa ameshatoka naye kimahusiano.
Kabla wewe hujafika au?
Kabla yangu mimi.
Okay.
Umeona? Yaani issue ilikuwa hivi. Yule jamaa ambaye tuligombana naye tulikuwa shift tofauti. Yaani yeye mimi nikiingia yeye anatoka. Ikaja ikakutana, tunakutana kwenye shift moja sasa.
Ah, sawa.
Shift zimebadilika.
Yeah. Okay, sawa.
Tukakutana shift moja. Ile sasa ndo tu katika kuongea mimi kumuongelea yule demu kama yule demu mimi nimeshatoka naye na akaanza kunimind demu wangu unatoka naye kivipi yani. Umeona? Mimi nilikuwa sijui, umeona? Kwa sababu yule demu alikuwa anakuja pale kila siku. Ndo amekuja yani, umeona?
Ah, okay. Alikuwa ni mkali au wa kawaida?
Wa kawaida.
Okay.
Alikuwa demu alikuwa ni wa kawaida sana, umeona? Jamaa ndo akachomoa bunduki.
Kwa hiyo zilikuwa ni zile stori za huyu mimi tayari huyu au mtu wangu huyu.
Akakoki akapiga. Shapita naye. Ile shapita naye na mimi nikajimwamba fai fulani hivi. Kwa hiyo jamaa akaona nimemuuzi, nilijimwamba fai.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ndo akataka anipige na risasi, umeona? Sasa ndo ile akakushuti risasi ikapita hapa pembeni.